Nyumba mbili zimeteketea na moto huko Miburani kisiwani Mafia. Mawio mara baada ya kupata taarifa hizo imefika kijijini hapo na kuzungumza na ndugu walioathirika na moto huo na kueleza majira ya saa 6 usiku wa kuamkia jana ndipo ajali hiyo ilipotokea na kuteketeza vitu vyote vilivyopo ndani pamoja na kuomba msaada kwa serikali na wahisani.
Amepata hasara ya kuanguliwa pesa 200,000 na vitanda na nguo. Naiambia serikali, naiwaombea serikali kwa upande wao angalau iwasaidie wenzetu waliopata ajali hiyo.
Na masikitiko makubwa, mtoto wa kakaangu ameunguliwa na moto. Ni kijana mdogo tu amemaliza sekondari form 4, alienda kusoma, kwa bahati akapata matatizo kule, akarudi akajishughulisha na kazi ndogo ndogo kusubiri kurudia tena chuo. Bahati mbaya ndo alikuwa na nyumba yake ameshajenga mwenyewe, imeungua na moto, tikiti ya kutoka na kitu.
Akithibitisha hilo, mtendaji wa kijiji cha Miburani Hawa Himidi amesema hadi sasa hawajapata tathmini ya vitu vyote vilivyoungua, lakini wananchi tayari wameanza kujenga banda la miti ili kuwasaidia waathirika hao.
Banda lingine alikuwa analala na mwanaye, wamesaidia kuzima, ila ndo alichelewa. Moto umelipua kibanda kingine, yani nyumba nyingine ambayo alikuwa analala mtoto wake mwingine wa kiume mkubwa. Kwa kutoka nje ndo walikuwa kuna mlio wanausikia, wakiangalia nje ndo moto. Wamemjengea kibanda kama cha kukaa kwa muda na kibanda chake cha kupikia pale, na wenyewe walikaa kikao jana, lakini bado sijapata taarifa waliwekeana nini wenyewe. Hiyo ni wananchi wenyewe.
Nikiripoti kutoka Miburani kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.